E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada wa taifa Mange Kimambi, dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya zile voice ambazo zinasemekana ni za Luludiva, lakini wengine wanakataa, wanasema sio Luludiva, lakini wengine wapo ambao wanang'ang'ania kuwa yule ni Luludiva. Mange Kimambi bwana pia ameweza kuzungumza kuhusiana na hizo voice, ambapo Mange Kimambi yeye ameenda kinyume kabisa na hizo voice. Mange Kimambi ameanza kwa kuposti picha ya Nandy pamoja na Luludiva. Kwa nini ameposti na Nandy pamoja na Luludiva? Ni kwa sababu Luludiva kwenye zile voice akizungumza na mganga, Luludiva anasema kuwa anataka kumzidi Nandy au anataka kuwa kama Nandy. Sio kila kitu ni Nandy tu. Show ni Nandy, kuolewa olewe Nandy, pesa apate Nandy, muziki aende mbele ni Nandy. So Luludiva akasema Nandy yule anizidi chochote yule. So anataka kuwa kama yeye au nimpite kabisa. So ndio maana hapa Mange Kimambi kaposti picha ya Nandy, lakini pia kaposti picha ya Luludiva. Alafu Mange Kimambi akaja akasema hivi, kwenye dunia ya umbea wa Tanzania kwa sasa hakuna content kubwa itakayoachiwa kwenye peji za udaku au magrupu ya Insta. Hakuna. Ukiona content imeachiwa bure bure Insta au kwenye magrupu, we jua tu ina uwalakini. Ile voice note ya Luludiva kuongea na mganga ingekuwa ni ya kweli, mungeipata kwa Mange Kimambi app. Hakuna mtu angekuwa na content kubwa kama ile ya kumpatia milioni 1 mpaka milioni 5 angeiachia for free Instagram. Lazima angeniuzia mimi, yani piga ua angeileta kwangu. The fact kwamba hii voice iliachiwa hovyo tu, ilibidi mstuke pale pale, ilibidi mstuke pale pale kuwa sio Luludiva yule. Umbea wowote mkubwa lazima utaanzia kwa Mange Kimambi app. Usipoanzia kwa Mange Kimambi app, wewe wekee mashaka kwanza mpaka upate proof ni wa kweli. Hakuna mtu anaachia content kubwa ya kusisimua, ya kusimamisha Instagram bule bule siku hizi. Huyo ni Mange Kimambi. Huyu akaja akasema mimi mwenyewe nimeshangaa, kwani huu umbea mzito hivi haupo kwenye app ya dada? Kumbe sio Lulu bwana. Huyu akaja akasema dada wa taifa akaongea, nani wa kubisha? Kwa sababu kwamba kwanza mganga mwenyewe anaongea kwa maigizo, inaonekana alikalilishwa, anarudia rudia maneno mpaka unajua kabisa huyu ni mganga wa kutungwa.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam kwako.
Alhamdulillah, khairi.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
tulishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine.
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
Aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
aha, aha, aha.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo.
Naam, ndio.
Tumenielewa mtaalamu?
Ehe.
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi ki
Naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, tuenda kulimaliza. Wao wapata shida nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndio mtaalamu, Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy kutwa anaenda kwenye mashoo, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Ehe, ehe.
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi nataka unifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo Kibamba, niko yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri, yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Inshallah, inshallah. Naam, Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe.
Unanielewa sijui?
Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia, tupaswa uje hiyo nataka alfajiri
Natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakuwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Mimi nachokuomba tu yani unifanyie tu hii kazi yangu, yani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa.
Aha. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati. Wallahi utafurahi, utafurahi na kuahidi utafurahi.
Basi sawa, nashukuru, nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.